Welcome to today's show. And today we need to talk about music, art. Basically, we have DJs, we have a DJ, and we have artists, and we have producer. So generally, if you are watching this episode, you'll get all the kind of news you need to know about the music industry. So the first part of introduction, let's my guest wajiintroduce. So tunaanzia producer.
Yo, kwa majina naitwa Danyzchris, mi ni msanii, pia mi ni producer.
Yani producer YGT Empire, and then
Yo, kwa majina naitwa DJ Dero. Mi ni DJ na pia photographer.
yeye ni DJ pia ni photographer, so watu kama watafute sana. Ya msanii
Hey, yo, Jasper J hapa, si unajua kama kawa kama dawa kama ibada. Mi ni msanii manze, doing rap games manze. Yeah.
nimewambia jina Jasper J.
Jasper J, Jasper J.
Ameanza na kurap hadi nikasahau. Anyway, ni poa. Next hapo hivi
Yeah.
Yeah, this is your boy, Papa the King, gospel artist and also a director.
gospel artist and also a director. Yeah, na mimi mwenye na host show, my name is Zach. So wacha tuendelee na show. You need to know more about music. So the first part of our questions today is generally, what is your view about the music industry right now? Tuanze na Papa. What is your view about the music industry right now, you as an upcoming artist?
Yeah, generally I can say that the music industry is just doing well, and we as upcoming artists, we have some things that we need to consider so that we can be well-known artists.
Yeah.
Yeah.
Okay, Jasper J, your view?
Yeah, manze music ni cool. Music inaenda vizuri as far as bidii na kazi safi is concerned. Wasanii wainvestie project, wafanye vitu quality na vitu zitaenda vile tu, yani zitajipanga tu vile wanataka. Yeah.
Dero, mambo ya DJ anakupeleka aje?
Au DJ iko fiti.
Iko fiti, unapata ma events.
Iko fiti. Moja moja hapa na pale.
Sasa kwa ma DJ tutaongea hiyo, tutaingilia ndani hiyo kwa DJ. Then producer Dan, your view about music and tuko na ile opportunity poa kupata producer at the same time an artist, a guitarist, all in one person.
Mhm.
What is your view about the music industry?
Muziki iko fiti. Nitajaribu tu kutumia maneno ya Jasper na Papa. Muziki iko fine as long as unajituma na unafanya kazi safi, muziki itakuwa poa. So according to me, muziki iko fine.
Kila mmoja amesema muziki iko fine na hakuna mwenye amesema shida. Kuna vitu za copyright, kuna mambo ya maproducer kuwanyanyasa, kuna mambo mingi.
Haujauliza.
Ama sikuuliza hiyo, nilisema view yenu.
Haujauliza.
Anyway, ni vizuri kuwa positive by the way, ni vizuri kuwa
Eh.
Lazima hiyo ni challenges.
positive. Lakini mnateseka, mnateseka. Hizo ni challenges.
Challenges.
Mm.
Sawa, the next question itakuwa sasa mambo ya gigs. Sisi kama upcoming tunaangalia gigs. Mwenye ajui huko nje gigs ni nini, is an event ama mahali umeitwa kuperform. That's a gig. So for wasanii kuna ile the main source actually is like hiyo ndio source yenye inakufungulia the number of audience, the viewership ya YouTube, the followers on Instagram, kila platform. So how is gigs huwa mnazipata aje? Sahii sitaki kuenda na order randomly. How's your view on how you get gigs as an upcoming? Juu sahii tukiamua ni kuweka event, huwa tuangalie sasa akina Magix, akina Arrowboy, hatukumbuki kuna hao wasanii wetu huku chini wenye tunafaa tu pia tuwa consider kama main artist, unaona? So hiyo mambo ya gigs mnaona aje? How are you getting the gigs? Na ukipata gig, how hiyo audience inakureceive aje? The receivership of the audience randomly.
For me, like being an artist, gigs zipo kibao sana. Kunalingana na which kind of music una deliver kwa which kind of audience.
Yeah.
Huwezi enda kwa matanga upige gengeton. It's just an example. So ukifanya kazi safi unapata a wider audience.
Yeah.
Na wenyewe hata unakuta wamekutafuta on connection basis, like ukitafuta connection, kuna hiyo unasikia connection thing, yeah?
Yeah.
Tafuta a rich connection, connectors. Not only yeah, unakuta msee anaku kulead na ile area uko well endowed.
Yeah, rich.
Yeah, unakuta umechapa mambo yako.
Yeah.
Yeah.
Papa, gigs ama bado hujapata gigs?
Bado ndio nafikiria.
Bado ndio unafikiria mambo ya gigs. Ehe. Producer Dan, gigs.
So according to me, gigs hukam na the kind of music pia yenye unafanya. For example, kuna wale performing artists, wale wanakuja studio, wakishafika studio wana record alafu wanaenda kuperform. Na kuna wenye sasa sisi kama wale wa kuimba na gitaa. So sisi ni rahisi na way that tunaweza enda kwa mkahawa ama kwa place yoyote, mwambie nataka kuwachezea. But according to me, gigs mingi si zile ninaitwa, ni zile mi hujituma kutafuta.
Wewe unajituma.
Juu kwanza sahii sasa juu sisi ni upcoming, ni wasee wachache wanaona value ya music yetu, so tuna try kujipush. So the more unajituma through hapo unapata connections 1 2 1 2, so unapata gigs.
Aha. Dero, gigs. Unajua DJ pia ni msanii. Gigs.
Gigs hukua. Once in a while. Ni venye tangu COVID come through imekuwa inatu affect sana. Especially ma DJ juu ma clubs zilikuwa zimefungwa, events hazikuwa zina happen, design kama hiyo.
Yeah.
So ikabidi tumecheza ndogo kiasi. But tangu vitu zi come through, vitu zi open, I guess imekuwa fiti, imekuwa poa kiasi at least. Naona improvement hapa na pale. Siwezi sema gigs zimeshika hivyo bado, especially for sisi.
Yeah.
But we are hoping in the near future vitu zitakuwa ziko poa.
Vitu zitakuwa poa.
Yeah.
Industry inaendelea kugrow na kila siku tunapata new advancement, tunakuja na tunaendelea kuongeza genres, kuna mapiano inaingia, kuna music mingi yenye tunakopi kutoka nje pia inakuwa part of us. Dan amesema mambo ya artist, kuna performing artist, kuna recording artist, lakini amesema wenye wako na advantage sana ni wale ambao wana perform na wako na guitar. By the way, if you take your guitar ukae hata kwa streets uimbe, kuna venye watu wanakureceive poa, si lazima uende studio record your stuff. Na Dero alisema mambo ya COVID. COVID, that's why we as artists we need to consider to grow our internet audience. Una get? When we grow our internet audience is when sasa hiyo time unge mix ukiwa kejani, then you post. The more you post, the more your viewership ina grow. So we need to consider internet as a big employer of us. So ina lead to another question about internet. How is your audience kwa internet important to your music industry? Because nowadays everything is internet. Ile ngoma tunatoa, the main employer tunajua ni YouTube. Hatujui platform ingine. Msanii mwenye anaanza kuimba anajua tu mimi nitaimba niweke yangu YouTube. Hajajua vitu zingine sana. So the impact ya internet kwa your music and your internet audience, tupe a view about it.
Mi naweza sema mi niki DJ personally, mi hupenda kuinteract one on one na audience yangu.
Yeah.
One on one. So inakupatianga ini either ikupe motivation ama ni either ikufanye upush kabisa, una get.
Yeah.
Kuna hiyo unacheki ukiinteract directly na audience yako, unajua uko fiti ama hauko na vitu kama hizo, unaona. So mimi prefer one on one.
One on one.
Huwa na prefer one on one. Plus mimi, okay, internet si ati haiwezi, inaweza kabisa juu equipment ziko, kamera ziko, hizo stuff zote ziko. But sasa for the internet, ile issue inaweza kuja tu na internet ni vitu na copyright.
Yeah, copyright.
Hiyo tu, hiyo ndio limit iko. Hiyo ndio limit kubwa.
Sana sana weka DJ naelewa hiyo copyright, ehe.
Hiyo ndio limit kubwa yenye iko.
But sasa unaona ukipata magigs huku nje, hizi story na ma copyright haziko sana sana huko hivyo.
Huku nje ni poa. Haziko.
So wewe ni kuvuruga tu, unacheza tu kiwewe, unaona?
Yeah.
So hiyo internet ni fiti, ni fiti. Alafu una get ama DJ wa big wako na advantage juu ama DJ wa big wataenda kwa maybe marketing agency, wataenda kwa ngoma ama wataenda kwa mziki, waambie, "Oya, nadai ukubali hii ngoma iplay YouTube."
Yeah. Yeah.
Unacheki? Sasa msee kaa mimi bado sina hiyo network sina.
Yeah.
So si hakuna msanii, unajua nikiupload ngoma ya Prezzo sahii inakuwa ngoma nini, mix yote inakuwa inatolewa YouTube.
Inakuwa scrapped down.
But unaona ukipata ama DJ wa big, yeye ataenda asema, "By the way, niko na ngoma ya Otile hapa na ngoma ya Prezzo hapa hivi. Sasa juu wewe ndo marketer, si nikubalishie tu hii ngoma ibaki."
Yeah.
Inakuwa rahisi. So for wao ama DJ wa big ni it's easier for them.
Yeah.
But for sisi inabidi tu tumeng'ang'ana tu na hii audience ya hapa, tukitaka tu kuigrow ikiwa big.
Una perform locally kwanza before tuende international.
Before
Yeah, producer Dan, your view about internet.
Internet ni kitu fiti sana. Juu mi naweza sema internet ndio imenilink na most artists.
Yeah.
So for example, msanii akuje mfanyie ngoma. Mostly sisi watu wengi hutumia status zetu za WhatsApp. Una post hapo ka short clip, kameenda, msee anakucheki.
Yeah.
So kwanza internet, it is a powerful tool of marketing, eh?
Yeah.
And through internet, though kuna challenges, but internet ni fiti. Ukiangalia YouTube, kuna wale wamefikia ile nini level ya kukuwa paid after wamefanya kazi, wamepromote, wamefanya nini. So YouTube, personal internet ni kitu fiti. Alafu siku hizi huwezi fikia kila mtu.
Siku hizi ni ngumu.
Nataka kuchallenge bro wangu hapa. Ni vizuri kuwa na one on one, lakini pia ni vizuri kufikia watu wenye hawezi kufikia.
But unajua yake if you compare the kind of thing anafanya na chenye unafanya ni different.
Ni the same tu.
Being a DJ, huyu ni mtu ana compile work ya watu wengine.
exactly.
Unaona?
Na wewe unatengeneza yako.
Alafu wewe ni mwenye unatengeneza your own beats, unaona? And also your own kind of music, you write your music. Hata ukifanya cover, utatengeneza another beat, utasample the main beat, then you use your vocals. Una get? So there's a difference. So the copyright issue kwa ma DJs inakuanga inasumbua sana. So internet, Dan amesema internet ni ya maana sana. Jasper J.
Yeah. Tunajua kama K lazima tuseme hivyo.
Kama K, kama K,
Kama kawa manze.
Kama cake
kama kawa.
So for me like wacha niseme ina umuhimu sana kwangu.
kama kaa.
Inanicreatia wider audience cause mi saa kusema niende one on one kwa mafans wangu, itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Lakini saa hii like for now tukiongea hivi kuna ngoma nilidrop asubuhi ya kuamkia leo na niko sure, si niko sure, ni kitu iko, kuna mtu ako Nanyuki ashaipokea, kuna mtu ako Mombasa ashaiona, kuna mtu ako Dar es Salaam ashaiona through status na through the YouTube channel and stuff.
YouTube channel, yeah.
So kwangu wacha niseme ni advantage juu inanicreatia a wider nini na naweza hata wa address very kwa urahisi.
Yeah.
Naweza ambia naangusha video, kila mtu hata kama uko Saudi Arabia utaona status yangu, uta access ngoma yangu YouTube.
Yeah.
Lakini nikisema nitadeal na mtu one on one, hakuna vile utaweza kuaccess show yangu hata kaa ni free, utoke Mombasa ukuje siku moja uone nikiperform then urudi.
Yeah.
Waona?
Yeah.
Lakini kaa niko live hapa hivi tu na stream live, unaona the happenings, na through wewe una post, marafiki wako wanaona, ikiwa bambo wana post, unakuta umetrend.
Yeah.
So unakuta hata mnakutana na mtu town tu anakushara, anakuambia wewe ni wewe Jasper.
Yeah. Jasper.
Uko like ulinijulia wapi?
Jasper wa Maluku.
Ne? Unasema acha kuchachisha.
Jasper wa Maluku.
So unaona unajikuta ushafikia wengi.
Yeah.
Na hiyo kwako sasa ni furaha na a success.
Yeah.
Yeah.
Okay, Papa.
Yeah.
Wangu nikaa hapa joto inafanya ni shout.
Kama vile ndugu yangu amesema hapa, mwimbaji mwenzangu, ya internet ni kitu mzuri sana na inasaidia kupromote wasanii.
Geuza mask bwana. Jamba.
For example, ukikuwa wewe ni msanii umeshaenda pale studio, unajua there's no one, hakuna mtu anakutambua pale wenye umeenda kurekodi pale, hakuna mtu anakutambua.
Bado vaa mask. Hii plastic hivi.
Lakini once utakuja kwa internet, Utumie mitandao kama TikTok, hizo zingine Instagram, uweke clip na uweke kwa mtandao. Utapata mtu maybe yako somewhere like India ama US ama somewhere different.
Yeah, sure.
Utapata mtu anapata anaweza ingia kwa Instagram yako click. Atasema, "Who is this Jasper?
Siku hizi umepotea hii area sana hadi nashindwa kwani hapa umezoea kukaa ile nikiwa na
Who is this Papa? Who is this so and so?" Atakupata kwa urahisi na unajua hao ndio mfans wangu. Unajua internet ni difference na ile performances ya msanii.
nichape ndoyo unaonaje?
Unajua ile msanii ameenda kuperform, unaweza kuwa na crowd hapo.
Ongea
Kila mtu anasema, "Hey, Papa ni wewe, Jasper ni wewe, ni wewe."
ni ya dola. Sio kademu kako hapo hivi kwa kaunta.
Lakini hao watu maybe hata wanafurahia tu, lakini ukipata in real sense they are not your viewers.
Kademu kajai.
But ukienda pale YouTube ndio unajua mtu fulani hao watu, ukiona mtu amesubscribe unajua kumbe ananipenda. Ukienda live, wenye umefika kuenda live ya live streaming ya YouTube. Ukienda live unaona una communicate na watu live, unaona response yao, you will know that you are heading somewhere.
Nikuza nini na
That is a one way of catching yourself as an artist.
nikuulize masala.
And through internet it helps you grow.
Wewe mimi nakutolea form. Sasa tumia kenye wewe unadai.
Unajua ndio maana most of times hizi artist wengi hata wadili na vitu zingine ni YouTube tu.
Wewe kenye mimi natumia ni kwa pombe, wacha mimi nipate kenye mimi nataka.
Anaweka ngoma hapo, anataka push aone imerate namba ngapi.
Acha nikuweke sasa kuweka calculator
Ndio itafanya ujue ni msanii mkubwa ama bado ungali upcoming.
So that's about internet, na tumesema internet inasaidia sana. Kuna promotions kwa internet, kuna haswa YouTube, kuna promotions, unaweza pewa kitu kama advertisement, you advertise on your channel because your audience iko active. Kuna vitu mingi about internet. You can start even making short skits, the behind the scenes, unapost hapo, you grow in a different way ukipost hizo vitu kwa internet. Ina lead to another question about the short break. Tumerudi na tulikuwa tunaongelea story ya mademu. Hapo ndio tunapenda sana mshene na fun. So wasanii mnapendwangwa sana kuliko hata sisi wenye tuna host hutu show huku. Wasanii asikia mnawakunywa vibaya sana. So
Jasper J hapo anaweza tupea
Jasper wa Maluku wanze tuchapie. Wewe kwanza inakaa wanakuona
Isikuwe ni mimi mnaambia.
siri ni gani?
hivi.
Atuambie siri ni nini eh? Ni kachain hivi ama ni nywele ama ni issue ni
Jasper.
Mwenzangu anaongea kaa yeye si msanii. Anaongea kaa yeye si msanii hapa. Tuanze huko.
Tuongelee.
unajua wewe ndio mentor hiyo sekta.
So let's talk about ladies and being a celeb. Unajua, okay, sahii inaweza kuja kuwa celeb sana, lakini kwa mahali umeperform, tuseme umeperform Nanyuki, ukaperform Nairobi, ukaperform Kitale, at least umecreate ka audience fulani, alafu ukiperform huwezi enda na luku mbwakni, ile luku ya shamba, unaona?
Bungoma.
So kuna venye wasanii mnakuwa judged from your looks, but watu wanaona kama mna shida. Sana sana upcoming. Wenza marafiki zako wanakuwa wanasema, we mtu kaa wewe ukai kusota. So tuambie the story about ladies and how you handle them. Ama Dero wanaku approachingi? Did they approach you?
Dero, ai dero, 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 dero bana.
DJ kwanza DJ nasikiaga nyinyi mnanyang'anya.
Akishika tu hivi.
Zoza.
Ati
Ah.
Bas.
oh, play my favorite song.
Yeah.
Hiyo.
Dero.
Nilisikia akisema ati your favorite, I don't know, girlfriend DJ, I don't know. How do you mnatuchezea sana bana.
Dero, aha.
Sasa mi siekangi hizo. Hizo huwa sieki.
Ah.
Mimi huwa na play tu. Ngoma after ingine after ingine after ingine hivyo tukienda.
Inawa nice tu.
Huyu wasichana walikuja.
Ya nice tu. Sasa unajua venye mi uplay.
Wa?
Mimi utend naanzia chini kwanza. Naanzia huko chini. Tukikuja pole pole tukiwabeba hivyo.
Unaanza na 1963 pole pole ukiwaleta kwa nini Mbuzi Gang.
Tukikuja pole pole. Tukiwaleta hivyo. Sasa unajua, okay, about ladies. Mi siwezi sema ni challenge, haikuangi challenge, haikuangi ni challenge. Maybe kwa wase wengine.
Hey, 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 hey.
We.
But for me, okay,
Ni strength.
Ni advantage.
Ni strength. Ah.
ni strength mazee. Ukichekia mademo na kuja huko mbele,
Inakupea motivation.
ni message fulani mazee.
Yeah.
Juu kama si hivyo angekuwa anakaa huko hivyo akitupa tu machupa, unaona? Lakini sasa unakuwa uko hapo hivyo, dema amebeba aje anakuja anatingishia tingishia hapo kidogo. Unajua hapa hivi mambo iko fiti.
Unabamba yani.
Hiyo ni message inakutumia kwambia iko fiti. Unajua for sisi most of the time hata huyu manzi maybe unaweza kaa hata another 4 months hujaimuona.
No.
Unaona?
Ina happen by the sisi hadi wale wenye tunarushanga mistari, you shoot your shot, shot inaenda na msichana kabisa.
Ah, la.
Shot inaenda na msichana kabisa.
So si ati tuko na yeye leo, tuko na yeye kesho. Unajua ni gigs unazunguka huko huko hivi huko huko hivi.
But si body count itakuwa mingi basi juu unajua the more you play the more they also come.
Hey.
Na kama mwanaume
Ah, unajua,
ama we ni wa kanisa.
okay, nataka kuisema from my perspective.
Yeah.
Kama kuna mafans wanakuanga loyal, ni mafans madem.
By the way.
Mafans madem wanakuanga loyal, achana na hawa wazee. Ah, mafans madem hukuwa mafans loyal,
Awa.
How?
wanakuanga loyal sana. Unaweza kukuona, unaweza pata labda napata kishow Turkana, dem atatoka hapa Nyahururu aende asikie tu ni DJ Turkana, lakini boys hawezi hiyo pesa yote, hawezi.
Hawezi by the way.
Lakini manzi atakam, manzi atakuja.
Acha bana. Cheza chini.
Atachomea aje.
Unachoma, unachoma.
Hiyo ni kitu iko
Hiyo ndio view ya Dero.
si view ya Dero, ni hivyo.
Ni hivyo by the
Hivyo ndio iko.
Hiyo ni view yako.
way.
Hivyo ndo mimi nakwambia.
Sasa tukuje Dan.
Ni hivyo.
Dan, wewe tuambie sasa mademu anakureceive aje, how you handle them, ama wewe hawaku approach.
Hey.
Mimi sasa.
Huyu anashindanga huko chini.
Eh?
Anashinda huko chini.
Eh? Eh? Kamera 3 iko wapi? Lazima hii.
So mimi madem, hey. Naweza sema madem ni wase wapoa sana. Kwanza mi na appreciate. Nikiwacheki kwa show yangu yote mi najua show imeweza. Niwe naimba, nikiwe na perform, nikiwe nafanya nini. Hawa ni venye tu Dero wamesema ni mafans loyal, ni kweli. Though kuna kuwa na challenge, unapata maybe unapiga kishow hivi, unapata dem ameweza. Unataka uache kucheza gitaa umfikie umwambie ni aje.
Aje.
Lakini sasa unaona hakuna hiyo time. Alafu madem, I think wanakuwa na perspective different na venye si tunafikiria kama wasanii. Wakikuona una perform, wao wanafikiria uko na pesa, ushaiva, kumbe ni shida. Ni shida zinakufanya.
Alafu na unajua kuna ile mapenzi ya msanii kama kwa video, kuna ile mapenzi tunaandikanga kwa script za movie, wanafikirianga the same mapenzi ndio tuna apply kwa ground.
Iko one on one.
Yeah, iko no.
Kumbe vitu.
Ile mistari unaandika Jasper J, wanadhani hiyo ndio utakuja kumchapia kwa kitanda, lakini
Manze, time natoa wapi man?
Kumbe Jasper anafanya tu usanii. So ni challenge sometimes, it is a challenge for us as an artist. Juu unaweza pata they have different perspective.
yeah.
Maybe anakuona unatesa kwa video, anaona maybe wewe ushaweza, usha make it, maybe umeshoot ukiwa na pesa. Na kumbe tu ni it's a way of doing art.
Kumbe ni yeah.
So somehow ni challenging. Alafu pia unaweza pata dem anakudai ile anakutaka kabisa.
Yeah.
Na maybe wewe uko prepared, wewe umeenda tu kufanya usanii.
Shughuli
Sasa kama mwanaume what can you do? So hapo ni choice yako.
na venye
Unajua wazazi wake wanafikiria anaishi, kumbe alikukufia.
Wewe unafanyanga aje?
Jasper, kumbe unaweza kuwa comedian. Kumbe uko na talanta mingi.
Huyu jamaa ame experience, unaona vile anaelezea amekukufia kabisa, yani unaona tu.
Wanadhani mtoto ako hai kumbe hayuko.
Endelea man. Angalia kamera man.
Aha.
Sisi tunataka tujue anafanyanga aje. Yeye mwenyewe.
Manze, how do you
Isikuwe mimi.
Wewe unafanyanga aje?
Acha tuingie kwa Jasper hapa.
Wewe unafanya aje bana?
Wacha Jasper, Dero, wacha tuingie kwa Jasper. Sasa Jasper, sasa yeye tuambie.
Tusikize view.
All up good people. Tuseme tutaanza wapi bana? Usanii ni gharama first of all. That's why unaona tuna ka uko na pesa unapiga luku, ka una pesa una fake kupiga luku. Ka ni video unafanya kitu hadi iko worth 120K of which una do, but we juu uko na passion unataka uifanikishe kulingana na malengo yako. But huku nje perspective ya watu wanaona huyu msee anakuwa bora somehow. Si somehow, huyu msee alifika. Huyu msee ako na cheda bana. Either ako na promoter, ako na manager, ama kwao wako tu well off. Dem anakuja shajipa kwako. Out of, yani anaona tu fame, anaona jina, label pale, anaona. Sasa shida hata akijipa ujui in which motive. Kuna ule msee anakuja na affection ikiwa genuine. Kuna mwenye anakuja anataka Hiyo picha na yeye anataka hiyo time na wewe tu ndo abrag apate traffic pia yeye kwa channels.
Yeah.
Kuna mwenye ako hapo tu, yani awe tu akipost anasema siku moja tu tulikuwa na huyu mse, unaona?
Gonna just.
So lazima ukuwe mjanja, wacha niseme hivyo, lazima ukuwe mjanja na ukuwe responsible juu si huona mengi. Be tumeona video zangu, tutakuwa na vixens wanapiga dance wakiwa like fully naked manze. So lazima ukuwe msee mmoja mwenye anaona mbele. Kwa uko pale hivi piga biz, achana na haya mengine.
Yeah.
Ya kani DM tunatroliwa manze, traffic, Facebook wapi una block wengine wanataka hii kitu, si namaanisha wanataka selfie, wanataka hiyo moment, but yani lazima ukuwe na principles zao.
Wanataka wanataka hiyo kitu. Yeah. Yeah.
Either uoneshe we na we ni ule msee cheap tu uko like unafieka tu ama unajipa pia, ama uoneshe manzee kaa ni biz tuchape biz, kaa ni mziki ni wapee tu good music manzee, mkuwe tu loyal nini friends, kasonge kasonge.
Yeah.
But unakuta wasee wengi hawana hiyo discipline, na ndio unaambiwa kwa kila kitu ukuwe na discipline. Wanaenda up kuruin vixens, oh dancer, oh sijui aliarestiwa, sijui rape attempts, vitu maskando zingine za umbwakni.
Kuisha.
So wewe ukienda tu pale chapa biz, we ni DJ, we ni nani, hata waiter hupika vizuri na anapendwa na nasikia ati nipe namba nikuitishe delivery.
Yeah. Ndio hivyo.
Hakuna delivery iko hapo. Ni mtu amesha. So like kuwe na discipline kwa kila ground yenye uko.
Yeah.
Yeah.
So papa, tuambie mambo ya ladies tukimalizia hiyo sekta mbio mbio.
Yeah.
Papa,
This is Papa the King. I'm a gospel artist.
Eish.
Na
Eish.
wakumbushe.
nikikuwa hapa, yeah, na nikikuwa hapa kama gospel artist,
Hey, hey.
Unatupea usia.
nataka niongee generally kama mwimbaji wa kawaida tu. Sasa niweke gospel artist kando. Umeona performances, mimi as Papa the King nimepika performance over 200. Najua effects za wasichana wote. I do gospel, but unaweza pata umepanda hapo juu huko unaimba I say never give. Huko unaimba gospel ndio. But unapata kuna msichana pale anafanya hizo anafanya vitu zake. Hapo chini.
Oh, like umepanda juu lakini kuna mtu anataka umpande juu.
Yeah, kwa stage.
Okay.
Yeah.
Sielewi. Sielewi. Hey, hey.
Yenye unaelewa.
Ah.
Sasa hivyo sasa. Wewe uko kwa stage, you are delivering the message. But unapata wale wenye wanadada wenye wako pale wako na ile motisha. Unapata mwingine anafanya, tumepitia yote.
Eh?
Mimi ni gospel artist, lakini nimepitia. Napata mwingine anakufanyia hivi, unajua hizo vitu zao zinaonga hizo
Mavisu. Ngori. Nimeamini huyu ni wa gospel.
si ndio? Zimeweka hizo nini?
Kamera, kamera.
So hivyo hizo vitu zao unapata anataka ile akwa admire.
Yeah.
So unapata hizo ni kama challenges kwa mwanamuziki yote. So wewe kazi yako avoid. Unaona mimi for example, for me my performances ukienda uone I don't look watu huko chini chini, naangalianga kwa juu.
Challenges there.
Mimi huwa siangalii,
Chini chini. Ah.
Yo, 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 yo.
naangalianga pale hapo, yani kwa kichwa, because utanini, utaona ukiangalia hivi unajikuta mtu amekufinyia macho, amefanya nini, ameshika ball kama ametafuna hivi, amefuta hivi, unaanza yeah.
Kwanza akivuruta vitu.
Yeah.
Ah.
So unachanganyikiwa. So to avoid that one, you just focus.
Yes.
Umejua hapo umeenda kuimba.
Yeah.
Wewe focus, wacha na hivi vitu. Hata mtu afanye nini, hata atoe ya ndani akutupie. Wewe assume.
Yeah.
Sielewi, okay. Kiasi. Unajua?
Wewe tuende hiyo topic sasa.
Hapana.
Inataka tuifunge.
Najaribu kurelate, eh? Huyu msi anaimba gospel na tujifanye okay, like we ni Moji Short Baba.
Yeah.
So uko like kama unisho juu ya Yesu. So like dem anaweza toa hizo vitu, kuna vile una
Let me tell you, there's something called falling grace in love.
Inawezekana.
Umesikia? Yeye amekuwa grace about you.
kata sijaelewa, kata tu.
Ni sawa, ni sawa, sawa. So hii topic ya ladies and artists imehappen leo, niko na big boys. So that's why unaona tuko bias in one side, hatujaangalia the other side of ladies, but I promise you the next episode tutaconsider kuwa na a lady so that we can have a talk. Yeah, ye pia tupe view yake about how men wanamu approach akifanya performances. So I'm heading to the last question as we finish this conversation, but again tutakuwa na another episode because we have a lot to say about the music industry, and music is life, as you know.
So the last question is about Magix Enga. Magix Enga tumesikia story yake. Alikuwa Illuminati, sijui kama aliokoka. Sijafuatilia vizuri, but najua my big boys wanajua hiyo story yote.
Anasema aliokoka.
So tutaongelea about clout chasing and clout chasing and the genuine ways of reaching to the top. So that's the question about Magix Enga generally. Si umesikia hiyo story? Yeah, so mnaweza hujasikia hiyo story?
Nimesikia hiyo story. Nimesikia.
Umesikia hiyo story ya Illuminati? By the way, do Illuminati bado ina exist?
Okay, sijui.
Mi ba eh?
Nasikianga tu, sijui.
Okay, kwanza Illuminati.
Labda huyu pastor atatuambia.
Nitaongea.
Illuminati.
Illuminati, is it a religion ama it's a following?
Mm-hmm.
It's a cult.
It's a cult.
It's a cult.
It's a class.
It's a cult.
I know.
Sawa.
It's a cult, by the way. So
Umeona nimenyamaza.
it's a cult.
Kuna mtu amesema cut.
Yeah.
Okay. Well.
Sleeping on the tongue.
Okay, by the Illuminati is cult, and
Sleeping on the tongue.
What is cult?
yeah, cult.
Cult ni nini?
I don't know specifically whether it is a religion or it is a certain organization.
So for me, Illuminati it's a cult and it's a following of some specific groups zenye wana change perspective yako on something.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
So tukiongelea story ya Magix Enga, bado mi naona somehow alikuwa anasema ukweli.
Yeah.
Ukiangalia reality na venye yako sahii, na pia somehow ana chase clout, eh?
Yeah.
Juu okay, Magix Enga anasema aliokoka na ameokoka juu ya kukua kwa Illuminati na ameona hiyo life na hiyo life venye inampeleka si fiti, unaona?
Mm-hmm.
So for me Illuminati is real for me, na sisi kama wasanii tunafaa kujua hivyo. Na unajua si tunatamani kuget hizo magari, hizo mavitu fiti fiti, lakini lazima tujue hiyo njia yetu genuine ya kuifikia.
Mm. Yeah.
Sahii by the way, msee anaweza ona nini, anaweza ona progress yako ama bidii yako, akuje juu msee akimpea, maybe akimuingiza hizo area, huyu msee anaweza influence wasee wengi. Ukiangalia story ya Magix venye aliingizwa, si alikuwa tu kiboyboy, hana pesa lakini ako na talent. Hapa kila msee ako na talent, lakini maybe pesa ndo inatusumbua.
Yeah.
Akaapproachiwa akamwambia ukiingia huku na hivi kutaenda hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Na hivyo ndo alibuy magari nini nini, akachase nini, akarudi chini. So for me, kwanza acha nipeane advice, tung'ang'ane tuna hali yetu. Juu
Tung'ang'ane tu, tupambane na hali yetu.
kila siku yenye una make effort yako hapo YouTube una push ngoma, I think that's the most realistic way of pushing things. Lakini saa upate shortcut msee akupee pesa, lakini the moment utafika at the top, lakini bado utarudi chini.
Lakini bado utarudi mahali ulikuwa. So Papa, your views about Illuminati mbio mbio hivi?
Okay. Mimi kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, na I know that Illuminati is there. Unasikia? Huwa nasikia ipo na watu wako miongoni mwetu. Kenya hii, dunia hii yani, they are there. What I know about those cult is that there is no day they will come to you when you have nothing. So in this world, when you have nothing, know that they won't come. So ningependa kusema kwamba Illuminati is real na watu wapo, eh? Hao watu wanaendanga kwa wale watu ambao wako na they have something. So huwezi kuja kwako kama una kitu. Ni kama saa hizi venye wewe uko upcoming, uko na subscribers mmoja ama uko na one view kwa YouTube. Hawezi kutafuta.
Yeah.
Hawezi kutafuta. Let me tell you, hawezi. Ama utapata jina, hawezi. Lakini kuna certain itafika, certain period itafika, unapata unaweza kupigia simu tu. Papa, hey, tumeona bwana YouTube channel yako na followers. How do we do to support you? I want to talk this today to my fellow artists. As a gospel artist, I'm talking about a man of God, and I will preach in explaining.
Hey.
So, shetani ni mtu mwoga sana. Let me tell you. Akijua ni mtu wa Mwenyezi Mungu, ni mtu mwoga. Na tena shetani ni courageous. Anakujanga anakupima. Umeona? Anakuja anakupima. Anaona papa, niko na influence. For example, me, I have a lot of influence in Western region. I have a lot of influence there. So unapata anakuja aseme kwa sababu umeshikilia Western as the male artist of the year 2020 award winner, wanakuja na kunasema papa tukutumie. Uko na followers tukutumie, tutakupea certain amount.
That's why for me I don't accept any offers. My music, I do business. Biashara ndio zinasaidia kufund muziki. Lakini wewe ukisema unafanya muziki na una other side of hustling ikusaidie ufanye muziki, utaenda tu hapo na hiyo muziki yako, mwisho ufike kwa kona hauna kitu. Na inakufinya. Like for my brother Magix Enga, is my brother, we do communicate, but unataka niongee live hapa. Kama utaoji video, kama utaoji video.
Usitutishe.
Najua si ati Magix Enga I can lie. I know in our country Kenya, a lot of people wako hiyo certain colors, umesikia? A lot of people wako certain hiyo certain colors, umesikia? Magix Enga is not lying. Venye anapitia ni venye wanamuziki wengine wanapitia. Mchana unaweza ona mtu kama Diamond, unaweza ona mtu kama Alikiba. I am free to say they are Freemason, they are Illuminati, and I cannot fear because I'm a man of God. Wako huko. Lakini utapata mchana ni watu wa maana, but usiku yenye wanapitia ni ngumu. That's why una Magix Enga anafika penye anasema nataka kutoka aokoke, si kupenda kwa mtu. Si kupenda kwa mtu, ni mateso anapitia. Before 2000, for example, let me give you an example. 2001, Kanumba was just a young person. He was just doing little. Hakuwa anakuwa na acting movie, ilikuwa mtoto mdogo anaziona movies za hata ziko kidogo kidogo. Lakini around 2005 akaingia huko. Kanumba all over the world. Si Africa, all over the world. Lakini where is he now? So there's some price they do pay. Umeona? Like for my Magix Enga, maybe walimuitisha kitu fulani. Wakamwambia kijana, sasa tumekulisha, una magari uko nazo, kwa sababu amekuwa na magari tatu, sasa ameuza zimeisha. Wakamwambia kijana, tumekupa uko na magari tatu, unaishi maisha mzuri, you are a highly paid artist. How do we? Unajua hao watu nao wanakujanga wanakukopesha kwanza mara ya kwanza. Wanakuchukua kama wewe Jasper, wanakuambia my friend Jasper, sasa hizi uko hivi zero, wacha tukuchukue. Wanakulisha vizuri, unakuwa wewe ni star, unakuwa wewe ni kila kitu, pesa yuko, kila kitu. Lakini wakianza kuzichukua ndugu baadaye, you will cry. So Illuminati is real, and to my fellow artists, I want to say, as a man of God, just take care. Avoid those small small tips. Hiyo ndio inamaanisha wasanii wetu. Kukubali kitu kidogo, mimi nataka nikuwe manager wako, nataka nikuwe promoter wako. Promoter, hakuna promoter wa mtu. Mimi nimetoka from zero. I come from a humble background, but nilitoka from zero because niligundua, nilikaona kama muziki nataka hivi, wacha mimi nianze hivi. Nikaanza kurekodi ngoma na 2000. At this I record audio with 10 to 15,000. But hiyo kaniko record audio na 2000. Nikaanza kujipeleka mwenyewe na ng'ang'ana, nafanya kibarua na kuja. Hiyo ndio as a grown up artist nafaa usonge namna hiyo. There is no way. Cheap things it's expensive.
Yeah.
Eh? Wewe kama mwanamuziki fuata the right procedure, panda pole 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 pole. Mmesikia?
That's, yeah.
Yeah.
So umesikia venye papa amesema Jasper, Illumi ama Genuine Ways.
Ati nimetoka far before nifike hapa, hebu sema njaa before nipate sapa, baraka ya talanta eti ni mimi Jasper, ninasikika miongoni mwa marappers.
Yeah.
Najaribu kusema nini? God ndo amenipea talanta. Na akiwa amenipea talanta, okay, sijaokoka that much, but najua kwa Biblia kuna place inasema nitawabariki kiwango ambacho rooms zenu hazitaweza kuhold manze.
Yeah.
Unaona? So ukiwa na imani, uchape kazi, ufanye kazi safi, kazi na kuuza, kazi yenyewe inaita audience, mbona ufanye kiki uomoke?
Exactly.
Mbona utafute other outer sources? Aminia saja, work smart, utashoot. Hivyo tu.
Hapo sawa sawa.
Yeah. Dero. Uh-huh.
Kwanza acha niongelee story ya Enga kidogo.
Mhm.
Mi nafikiri, au mi naona my view, Enga is chasing clout.
Mhm. Unaona ni cloud.
Mi naona ni clout from my side.
Hata mi niliona hiyo story ya paka ikiwa imekasirika kwanza.
Mi naona ni clout. Because
Anyway.
one at one time, Enga was the biggest producer in Eastern Africa. What does that mean? That means that guy had money. So do ilikuwa inaingia.
Mm.
Yeah, so buying cars and buying whatever, hiyo ni acha nipigie ya huyu, ya huyu, ya huyu, ya huyu, naongeza, acha ninunue gari. So I don't think hizo gari zilitoka kwa Illumi mahali. I thought hiyo ni hustle tu yake. So ni ile mi kitu naona iliangusha Enga ni moja, from my view, though sijui exactly ni nini. But mimi from my view ni Enga anataka kufanya kila kitu.
Mm.
Yeye anataka kufanya kila kitu. Yeye anataka kuwa manager, yeye anataka kuwa video director, yeye anataka kuwa producer, yeye anataka kuwa guitarist, yeye anataka kuwa vocalist, anataka kuwa hii, anataka kuwa msanii, anataka kuwa contractor, anataka hizo zote.
Foreman. Umesahau foreman. The training.
Kwa anyway.
Unacheki kwa hii life hauwezi fanya kila kitu peke yako.
Yeah.
Hauwezi fanya kila, as much as wanataka kuwa contractor, wanataka kuwa msanii, wanataka kuwa ile, wanataka kuwa ile. Wewe chagua kitu moja, alafu hizi zingine tafuta watu wako, ambia we nisukumie hii, wewe nisukumie hii, wewe nisukumie hii.
Yeah.
Una get? But ukitry kufanya everything mwenyewe, okay, maybe inaweza lipa lipa hapo mbele, like, but utapay ultimately. Lazima tu utalipa. So ni uamue. Sasa pali iliangushia Enga ni hiyo choice, vitu tu mingi, wewe unataka hii, una invest hata kwa kitu hakuna, uko tu hivi, huwa huwezi fanya hizi vitu, lakini unasema nataka nijaribu hii. Unajua tu vizuri huwezi, lakini una invest huko hivyo. Hiyo do obviously itapotea.
Aka lose focus.
Obviously itapotea.
Yeah.
Ni kama mimi niseme siku moja acha ninunue gitaa, unajua ni kupoteza do. Hiyo ni kupoteza pesa.
Enyewe.
Unatajirisha.
Yeah.
Hiyo ni kupoteza pesa. So ni kufocus tu kwa vitu zinakuhusu, focus kwa zile vitu zinakujenga peke yake. Magix Enga alikuwa anataka kufocus kwa kila kitu. And that me from my view, hiyo ndio kitu. Juu mimi ni fan wake mbigi sana.
Yeah.
Mimi napenda vocals za Enga. Mimi sidhani kama kuna msee huku hivi hata Otile Enga anafikia vocals za Enga. Enga ni mbaya.
Ni mzii.
Ule ni mzee. Lakini sasa ile tu kutaka kufanya tu kila kitu, greed ilimaliza.
Yeah. So that's all about cults and clout chasing. So being an artist ni ngumu, we need also tupate returns. And venye umesikia from my big boys tukiongelea mambo ya Enga, yeye ndiye anajua kama ni clout ama si clout, but ultimately kitu unafaa kufanya ni focus on your art, master whatever you are doing. Huwezi kuwa producer, huwezi kuwa host, huwezi kuwa kila kitu, but in some circumstances unajipata wewe ndio hiyo kila kitu juu una do. But the moment umejiestablish, you can gawa hiyo kazi, you can divide the roles to other people so that you can manage whatever you are doing. So the last question, I think now tutoke kwa music kidogo.